Refresh.
Alright, now let's begin na story namba 1 ambapo tupo na Frida Amani, Madam President mwenyewe. And leo imebidi tuzungumze naye kusikia kutoka kwa upande wake baada ya Stereo kuja kwenye Refresh na kumdiss Frida Amani. If you recall, we had Frida like few weeks back, na moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni kuweka wazi kwamba yeye ni Madam President kwenye muziki wa rap kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume hakuna anayemfikia. She is holding number 1. Sasa Stereo akaja na kudai kwamba hizo ni dharau, huwezi kuwa Madam President kwa wanaume na wanawake, kwanza haujui kurap, sijui akasema haumfikii Rosa Ree, akazungumza vitu vingi sana. Sasa since we have you today kwenye Refresh, tunataka pia kusikia kutoka kwako baada ya kumsikia mtu kama Stereo ambaye pia ni rapper, what you have to say?
Okay. Unajua ukiwa rais, jukumu lako kubwa na la kwanza ni kuhudumia wananchi. Mimi naamini huyo kijana ni msanii mkali na ana uwezo mkubwa sana, na ningependa kutoa suggestion kama rais, naombeni msapoti. Yes.
Au hakuna adhabu yoyote mnampatia?
Adhabu hatutoi. Vijana maisha si unaelewa, naelewa. Kwa msapotini sana. Yes.
Una tatizo anasema katika uandishi wako, atakia kushape kidogo, hata Rosa Ree mwenyewe pia haumuwezi. Moja tafsiri zake. Unamjibu nini pia kupitia hili? Naomba jibu kupitia hili.
Okay, kama rais tena nazungumza nikisema hivi. Rais yuko kwa ajili ya watu, lakini pia anapokea malalamiko, mazungumzo mengi. Japokuwa kwamba unajua nina vitu vingi kama rais na deal navyo. So kwa sasa hivi tutalieka kwenye kama rais na watu ambao pia wananifuata nyuma na mawaziri na watu ambao wanaweza kusimamia hili, nitalipeleka mezani, watadili nalo. Nadhani sio mbaya kujipa title fulani kama unaweza kuibeba. Ni mbaya kama utashindwa kuibeba. Mimi personally kama mimi najiita rais kwa sababu naamini nina mamlaka hayo na nina nguvu hiyo na uwezo huo na watu ambao wananifuata wanaelewa ninachokifanya. So nikijiita rais nasimamia hao. Ukinisikiliza kwenye ngoma Madam President kuna kauli inasema na bado na inspire generation nafuatia ile generation, mimi ni rais wao. Unajua kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama mimi, kwa hiyo mimi ninawaongoza kulead kwenye upande huo. That's the reason why I call myself a president. I don't know why kazungumzia hiyo, na naamini kuna vitu vingine vingi sana vya muhimu.
Unadhani kuna watu wanajiita rais lakini hawastahili kujiita hivyo, kujipa hivyo vyeo, ufalme, urais?
Hapo sasa kidogo inakuwa ngumu mimi kujibu, labda wajibu mashabiki, watu na nini. Mimi personally kwa upande wangu kama rais na deserve kujiita hivyo. Watu wengine si
Rais huwa anaona kwamba huyu hafai kwenye kitengo hiki, huyu anafaa, huyu anafaa. Na nakuuliza sasa rais wewe
unajua ubaya rais hawezi akasimama akasema rais ya Kenya hafai bana, sio sehemu yangu. Sijui unanielewa? Lakini kama angekuwa ni ana shida na mawaziri, mimi na mawaziri kibao ambao najua hawafai. Lakini kama ni rais, wako kibao, sitowazungumzia.
kama nani?
Lakini kama ni rais, mimi siwezi kuzungumzia rais mwingine hafai kwa sababu gani, wanakuwa wana sababu zao. Yeah.
Una tatizo lolote na Stereo?
Hapana. Hapana. Na kwa bahati mbaya mimi sijawahi hata kukutana naye bro. Umeelewa? Kwa simjui kihivyo.
Ili kunyong'onyeza baada ya kusikia vile.
Wewe. This is a gangster chick baby. We don't go down. Vitu vidogo hivyo. Mimi narudia tena kama rais, jamani msapotini yule kijana. Msapotini, toeni support. Yaani industry inabidi kuwe kuna vitu vingi vya kudeal navyo kuliko Frida Amani kuwa rais wa muziki wa hip hop. Vipo na unajua vipo. Sasa rudini, shida ni nini? Hem, toeni support bana.
Refresh.